Unajua kwa nini unaingia kwenye migogoro mingi au kwa nini mgogoro mdogo kwenye mahusiano yako unaripuka na kuwa mkubwa? Ukienda kwa kina sana kwenye kila chanzo cha migogoro yenu kwenye mahusiano, huwa hamsikilizani. Mwanamke anataka kusikilizwa sana maneno yake kwa sababu yanaeleza hisia zake, na mwanaume naye anataka kusikilizwa sana maneno yake kwa sababu yanaeleza hitaji lake la kuheshimiwa. Matokeo yake kila mmoja anataka kueleza cha kwake ambacho kimsingi ni sahihi, lakini kwa mwenzake si sahihi, na matokeo yake ulikuwa mgogoro mdogo unakuwa mkubwa, kwa sababu mmeshindwa kusikilizana, kila mmoja katika kumwelewa mwenzake. Epictetus mwanafalsafa aliwahi kusema, tumeumbwa na masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize mara mbili zaidi ya tunavyozungumza. Hata Stephen Covey mwandishi wa vitabu alisema wengi wetu huwa tunasikiliza si kwa lengo la kuelewa, bali kujibu tu. Yaani unamsikiliza huku unasubiria amalize wewe ujibu. Na hata maandiko katika kitabu cha Methali kinasema yule ajibuye bila kusikiliza ni mpumbavu na ni aibu kwake. Ili migogoro yenu iwe inaisha kwa haraka na ipungue isiwe mingi hata isiyo ya lazima, jifunze kusikiliza kwanza kutoka katika mtazamo wa mwenzako. Ukiweza tu kumsikiliza mwenzako kutoka kwenye pointi yake au kutoka kwenye mtazamo wake, hapo umefungua mlango wa kumwelewa. Wengine huwa wanasema kwamba uvae viatu vyake, uvae hali yake anayojisikia iwe ya kwako. Na siri nyingine ni wewe unaposikiliza uache kufanya kila kitu, ubaki na zoezi moja tu la kumsikiliza. Mtu anayesikiliza hata hahitaji kufundishwa kusikiliza.